Sasa watarejea debeni baada ya mahakama ya upeo kuridhia uamuzi wa mahakama kuu na ile ya rufaa kwamba uchaguzi wa Harrison Kombe haukuwa wa kihalali. Mwanahabari wetu Kisewa Emory amevalia njuga taarifa hii.
Mahakama ya Juu imeshikilia uamuzi wa Mahakama Kuu na Mahakama ya Rufaa kufutilia mbali matokeo ya uchaguzi wa kiti cha ubunge Magarini, ambapo Harrison Garama Kombe wa chama cha ODM alimshinda mpinzani wake kwa kura 21 peke yake. Majaji watano wa mahakama hiyo Ijumaa wamesema kwamba katiba haikufuatwa na kulikuwa na ukiukaji mkubwa wa sheria. Wametoa uamuzi wao kwamba mlalamishi Stanley Kenga alithibitisha madai yake katika kesi hiyo kwamba kulikuwa na udanganyifu mkubwa wakati wa uchaguzi. Mnamo siku ya 3 Machi, jaji wa Mahakama Kuu Alfred Mabeya alifutilia mbali uchaguzi wa Bwana Garama akisema kwamba kulikuwa na dosari kubwa ambazo ziliathiri matokeo ya mwisho. Nayo mahakama ya rufaa ilipokubaliana na uamuzi wa jaji Mabeya, Bwana Garama alielekea kwa mahakama ya juu kukata rufaa. Kesi ya kupinga ushindi wa Garama iliwasilishwa mahakamani kwa mara ya kwanza na Kenga na Michael Kingi wa Pamoja African Alliance. Katika uamuzi wake, mahakama ya upeo sasa imeamuru tume ya uchaguzi nchini IEBC kuandaa uchaguzi mdogo kwa mujibu wa sheria. Kisewa Emory, TV47.